Siku chache tu baada ya mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel Odero kutiwa mbaroni kwa madai ya kuhusika kwenye kashfa ya mauaji upande wa Shakahola, ambapo zaidi ya miili 150 imeweza kufukuliwa, Nabii wa Mungu Dr. David Owuor ameweza kuvunja ukimya wake na kuweza kutuma ujumbe mzito kuelekea kwake Pastor Ezekiel Odero ambaye aliweza kuzuiliwa na utawala wa Rais William Samoei Ruto kwa rumande kwa uchunguzi zaidi. Pastor Ezekiel aliweza kukamatwa siku ya Alhamis wiki iliyopita. Kanisa lake la New Life likaweza kufungwa pamoja na televisheni yake ya Televangelism ikaweza kufungwa kwa madai kwamba wanaendeleza uchunguzi wa kuweza kumshtaki. Watumishi wa Mungu kote nchini wameweza kujitokeza na kuweza kukashifu kitendo hicho cha serikali ya Bwana Ruto kuweza kumtia mbaroni mtumishi wa Mungu kwa madai ya kushirikiana naye mhalifu hapa nchini Bwana Paul Mackenzie, huku kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga akieleza kwamba iwapo Ezekiel Odero ameweza kukamatwa, basi naye Rais William Samoei Ruto anafaa kukamatwa na majeshi hapa nchini kwa sababu wamekuwa wakiabudu naye Paul Mackenzie kwa pamoja upande wa Ikulu Kuu. Prophet David Owuor wa Repentance and Holiness ameweza kumtumia Pastor Ezekiel ujumbe wa kuweza kumtia moyo kipindi pastor huyu anatazamia kuja kujua hatima yake ya iwapo ataweza kuzuiliwa kwa siku 30 zaidi kulingana na ombi la serikali ya Bwana Ruto. Prophet David Owuor aliweza kuandika hivi kwa lugha ya Kimombo, nikiweza kumnukuu: "Only those that rely and depend on the Lord will enter the kingdom of God." Owuor aliweza kuendelea kwa kusema kuwa "Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him and he will make your paths straight." Ujumbe huu mpenzi mtazamaji unakuja kipindi ambapo mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel anazidi kupitia magumu pamoja na changamoto. Kipindi hicho hicho, seneta wa kaunti ya Kakamega Bwana Boni Khalwale ameweza kuiomba serikali ya Bwana Ruto kuweza kumkamata pia Prophet Owuor kwa uchunguzi zaidi kuhusu mali yake anayoyamiliki pamoja na nguvu anazozitumia kuweza kuponya wagonjwa. Bwana Khalwale aliweza kumshambulia nabii huyo wa Mungu Prophet David Owuor anayemiliki kanisa la Repentance and Holiness Ministry hapa nchini kupitia kwa chapisho ambalo liliweza kutolewa na kituo cha TV 47. Waliweza kumnukuu Bwana Boni Khalwale na nikiweza kumnukuu aliweza kusema hivi: "We should target even Prophet David Owuor as much as we are looking forward to take action against Yesu wa Tongaren following the Shakahola massacre. We should target even Prophet David Owuor of Repentance and Holiness Ministry. The man is always given security like that of the head of state. I know I'm going to be bashed the whole day because I've talked about him." Boni Khalwale, seneta wa kaunti ya Kakamega, aliweza kulonga. Je, swali langu mpenzi mtazamaji nauliza, wewe unaona Pastor ama Prophet David Owuor naye anafaa kutiwa mbaroni aweze kuzuiliwa ndani naye kwa uchunguzi zaidi jinsi ambavyo Bwana Boni Khalwale anaomba? Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutoa mchango wako wa maoni.